Ni aje watu wangu? So nimepata comments kibao sana watu wakiniambia nitafutie mzungu, nataka kuoa mzungu. Na juu mimi napenda kuwachanua, nikasema wacha tufanye video leo tuongee juu ya kuoa mzungu. Unajua watu wengi hutakaga kuoa wazungu kwa sababu ya influence tumepata kwa ma TV show, ma series na ma soap opera. Lakini niwaambie vitu kwa ground ni different sana. Eh? Unadhani mazeti utaoa mlami life ikue fairy tale. But rarely hiyo kitu ina happen. Juu wazungu ni watu kama sisi tu. Ile kitu different ni ngozi. Other than that, utapata Kevo mlami, utapata Jonte mlami. Walami ni ngozi tu different na ile kizungu wanaongea. Maze, vitu hazikuwagi rosy hivyo saa yote. Eh? So mi naweza ongea from personal experience na pia naweza ongea kuona watu wamemarry walami. Personal experience juu mimi mwenyewe nimemarry mlami na ninajua challenges zinakuja na kumarry mlami. But pia personal experience juu nimeona mabeshte wangu wamemarry walami. Man, kitu unafaa kuelewa ni ukioa mzungu unaoa mtu ametoka kwa culture very different na culture umetoka. So unaona dem na boy wakipatana, kuna obviously kuna difference zinakujanga kwa sababu ye ni dem na we ni boy. But sasa ukioa mzungu ujue on top of differences za kuwa man na woman, kuna differences za culture mingi, na unless nyi wawili mko willing kupatana katikati, na itakuwa ni give and take. But the relationship inakuanga 100%, anatoa 100 na mwingine anatoa 100, si 50-50, ni 100%. Juu katika hiyo harakati ya hiyo relationship kuna mtu ata give up kitu na culture yake, ndio watu waishi na amani mazee. Ile vita itakuwa hapo mzee, before ukamulan uaccept culture ya mtu na uishi na yeye na umpende, inachukua time, inachukua time kule hiyo foundation mazee. Ndio unapataga hapa hivi, unapata Mkenya ama Mwafrika anakuja na marry mlami. Hizo marriages mobile waga hazifanyi kazi, haziwork. Juu mnaingia pale mazee, mna clash na culture mbaya. Yeah? Boy child anadhani ati atatoka works akam home aekele miguu kwa meza asaviwe. Juu hivyo ndio aliona budake akifanya mtaa. Unapata hapa dem, pengine umeoa dem lami, hivyo sivyo hakuona hivyo, hakuona budake akifanyia madhake hivyo. Yeah? Aliona budake akiosha vyombo, aliona budake saa ingine akipika, aliona budake akichange manapi. My friend, vitu kwa ground si different feel, si the same vile unafikiria, vile unacheki kwa movie. We watu mazee wameteseka hapa, watu wa marry walami wanadhani umeomoka, alafu na marry mlami unakuta ulijiekelea shida kuruka. Boy child wamelipa child support wewe. Na unajua hapa system ya hapa ina favor, system ya hapa ina favor wanawake na watoi in terms of ikikuja ni marriage na divorce na nini. So unapata hapa mazee boy child mazee, hey, hey, ile child support wanatoa my friend, wamekuwa handicap mbaya. Watakwambia ukiwauliza, watakwambia. Na mtu kaa huyo ukimuuliza, ukipata mzungu sahii unaweza oa, anaweza kuambia my friend, hata unilipe kuoa mzungu siwezi oa. Ndio mimi nakwambia usi jump, usiruke ati juu unataka kushikilia mulami hapa na umeacha Jonte mtaa. Jonte boy anaweza kukupenda kuruka, boy anaweza kukupenda vireal, boy unaweza una Boy mazee uta feel comfortable na vile una share feelings zako. Eh? Ataanza kusema mbona unaniongelesha hivyo, juu anajua vile unaongea, anaelewa tonation ya anaelewa vile unaongeaga. Hapa mazee unakuta nyinyi, unakuta mtaa unazoea kuongea, mnaongea loud na nini, kuja uongelesha hapa mzungu anaona ni kama uko rude kwake, unakuwa mean. Shangani, umekuwa mean aje bana? Hivi ndio mimi huongea. Ati hapana. Cultural differences ni noma kuruka. Alafu mazee kuna myths kibao sana watu wana believe. Kila mtu ana believe ati unaoa mzungu umeomoka. Si kila mzungu ameomoka hii Amerika. Wazungu kibao wana struggle. Population ya homeless wengi ni wazungu hapa. Wazungu kibao wana struggle. Wazungu kibao wanaishi paycheck to paycheck. Lakini hiyo si story watu wanataka kusikia. Eh? Ati unapata dem anataka amari boy mlami. Juu kwa movie inaonekanaga ama boy ni ma gentleman. Unajua kwa ground vitu zinakaaje? Kwa ground zinakaa wazungu wengi maboy child mazee, self esteem yao iko down. Wako na insecurity kibao. We ni dem, unataka mtu ana cover insecurity zako, anakumake you feel secure. Hauwezi pata hiyo kwa boy child. Self esteem yake imechapa, ana insecurities kuruka. Na umeacha hapo mazee, umeacha hapo boy strong wa mtaa, self esteem yake iko huku juu, anakuchapia security, una feel mpaka uko safe na secure. Akikushika, akikuhaga, akikukado, una feel safe. Unakimbia uboy, unakuja kumariu mlami. Boss, sasa najua Sauti Sol walisemaga ati afadhali kulilia kwa Range Rover kuliko sijui kulilia sijui kwa matatu. Boss, kila kitu ni kuchoose, una choose manze, una choose, una choose. But make no mistake, usijidanganye ati kuoa mlami ni fairy tale. Juu utashangaa. Utashangaa. Utashangaa mnapigana na mtu juu umeacha toilet seat juu. Unashangaa mnapigana na mtu juu ati au kufunga Colgate. Unashangaa mazee, wewe unatakanga kutoka uende kuhang out na maboy wako Friday, Saturday ya maboys, unapata ameanza kuzusha, anakwambia nataka uspend time na sisi more than vile una spend time na maboy wako. Uvuchi ungekuwa na dem Kenya angekuwa kuna kitu anaelewa na kupatia hiyo freedom ya kuhang out na maboy wako. Uvuchi hiyo si kitu unapata na mulami. Hey, yeah. Unadhani ati wewe ni breadwinner, unaweza chapa kazi as long as unaleta do uko sawa. Unapata na mlami anakuambia hapana, najua unaleta do but lazima utupatie time yetu, so lazima ujuggle, uprioritize. Lakini unapata pale hivyo ule dem Kenya, nakuelewa as long as unaleta do, mimi sitakuuliza maswali mingi. Man, unaingia pale home unapata na msichana anakuuliza, by the way umetoka wapi, ulikuwa unafanya nini? Ukichelewa nje unapigiwa unaulizwa uko wapi. Unasikia ni kama anakuhook, anakuangalia hivi eagle eye, anamonitor movement zako hivi. Boss, ukioa mwende hapo hapo mwende wa kwenyu, utapata mwende wa kwenyu anakusumbua juu kuna vile, kuna culture, kuna vile anaelewa vitu. Man, unapata vitu unasemaga tu, vitu unaongeaga tu natural, unaongea juu mtu ataelewa.
Unapata words zako lazima ukuwe very careful na words zako. Juu ukisema tu kitu kidogo umemuumiza mbaya. Alafu unapatana na mtu wa nyumbani, mtu wa nyumbani anaelewa ile kitu unasema, hata beba hizo vitu to heart, hata catch my feelings hivyo virahisi. Na ukishakachiwa my feelings, my friend, kuundo kucatch my feelings itakuchukua time, itakuchukua time mazee. Cultural differences ni kibao. So ukifikiria kumarry mlami, factor in vitu mob sana mazee, factor vitu mob sana juu si rahisi vile inakaa. Inakuja na challenges zake, na inakuja na challenges on top of, unaona, ukioa mtu wa nyumbani tayari mnaanza, at least culturally, mmeanza platform moja. So sasa ni kudeal na the fact that we ni boy, ye ni dem. Ukioa mlami unaanza hapa chini, kwa sababu nyinyi mmetoka culture very different. Wewe culture zako maze, kuna vitu itabidi ume unlearn ndio hiyo kitu ifanye kazi. Man, ndio unapata hapa maboi mazee wanaenda up in trouble. Umetoka tu nyumbani, nadhani nyumbani unajua saa ingine ku raise voice kwa hiyo ndio kitu unapataga boy mtaa ana raise voice kwa wife yake nini. Hapo ukifanya kitu kaa hiyo unaweza jipata kwa shida sana juu ume raise voice. Juu sasa hiyo inakuwa emotional abuse na nini, na mtu wa Kenya anaweza kuelewa, mta nini na mtaelewana, hata nyi wawili mtakuja hivi, lakini hapa cultural difference lazima utiptoe, tembea pole pole, utiptoe. In short, ile kitu na nataka kukuambia, before wewe udance abroad, dance a yard. Juu mtu wako anaweza kuwa ako hapo nyumbani, lakini wewe unafikia ati mtu ako mayolo, unadhani ati hiyo itasolve intimacy issues zako, itasolve relationship problems zako. Unajikuta umejump from the frying pan into the fire. Tafakari hayo, tafakari hayo.